Kwenye hii video nataka nikuonyeshe kitu muhimu sana ambacho we mfugaji au mtu ambaye unataka kuingia kwenye ufugaji wa kuku kitakusaidia sana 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 kuweza kutambua ili uepuke na changamoto za magonjwa ambazo zinaweza kutokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Ili uweze kucontrol au kuzuia changamoto za magonjwa, inabidi ujue ni wakati gani magonjwa yanaweza kaingia, na ili uweze kuyatatua hayo magonjwa na kuweza kuyatokomeza kabisa, inabidi utumie aidha dawa za asili au dawa za madukani au hizi za special ili uweze kuepukana na hiyo changamoto ya magonjwa. Na kwenye hii video tunaenda kuangalia ni wakati gani utaweza kutumia dawa aidha ya asili au za madukani ili uweze kuepukana na hiyo changamoto za magonjwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Na wafugaji wengi imekuwa ni changamoto kubwa sana, wanakutana na magonjwa mengi ambayo wanashindwa kuyatatua. Kumbe changamoto wamekosea kwenye matumizi ya dawa ambazo zinatakiwa kwenye ufugaji wao kulingana na magonjwa ambayo yanatokea kwenye shamba au kwenye ufugaji wa mfugaji husika. Nikuombe tu kwamba angalia hii video mpaka mwisho, najua kuna kitu cha muhimu sana ambacho utajifunza na itakuwa ni kizuri, kitakusaidia sana kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Naangalia hii video, najua una interest kubwa sana ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na ufugaji wa kuku ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Twende kwa pamoja tukaangalie jinsi ya matumizi ya hizi dawa za asili au za madukani ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Kitu ambacho kinakuja kwa kasi sana na kuweza kuathiri ufugaji wa kuku ni pamoja na changamoto ya magonjwa. Na hii changamoto ya magonjwa inakuja kwa sababu inawezekana mfugaji asielewe njia gani ambazo atatumia ili kuzuia uwezekano wa magonjwa kuingia, au dawa gani ambayo anapaswa eza aitumie ili aweze kuzuia huo ugonjwa kuenea kwenye shamba lake la kuku. Ili uweze kuzuia au kutibu changamoto za magonjwa kwenye ufugaji wako wa kuku, kuna dawa za asili na dawa za madukani au za kisasa za uweze kuzuia changamoto. Swala ambalo linakuja kubwa kabisa au changamoto kubwa inayokuja ni kwamba ni wakati gani nitatumia dawa za asili, pia ni wakati gani nitatumia dawa za madukani. Angalia, dawa za madukani zina gharama kubwa, lakini pia dawa za asili zina gharama kidogo. Lakini utofauti wake mkubwa ni kwamba hizi dawa za asili ufanisi wako unakuwa ni mdogo, hauwezi ukalinganisha na hizi dawa za madukani. Kwa hiyo sasa ni wewe mfugaji kujua ni wakati gani ukitumia dawa za asili italeta matokeo ambayo ni positive, pia ukitumia dawa za madukani italeta matokeo ambayo ni mazuri. Na hapa tunaangalia ili kupunguza gharama za uzalishaji kwenye shamba lako la kuku. Kwenye upande wa dawa za asili ni dawa ambazo ni nzuri kuzitumia kwenye ufugaji wa kuku, especially kama unafuga kibiashara, ili kupunguza gharama za uzalishaji wa kuku wako ambao unawazalisha kwa ajili ya nyama au mayai. Na ili uweze kupata matokeo mazuri kwenye dawa za asili, inabidi utambue muda gani utaweza kutumia hizo dawa za asili ziweze kuleta matokeo kwenye ufugaji wako wa kuku. Na ili uweze kuliwezesha hili, inakubidi wewe mfugaji ujue muda sahihi wa kuzitumia hizo dawa. Ili uweze kupata matokeo mazuri kutokana na matumizi sahihi ya dawa za asili, inabidi wewe ujue hizo dawa zinabidi zitumike kwa namna gani. Na mara nyingi mtu au mfugaji ambaye anatumia dawa za asili ni muhimu sana au inamlazimu yeye atumie hizo dawa za asili hata kuku hawaonyeshi dalili zozote za ugonjwa. Dawa za asili huwa hazina ufanisi mkubwa sana kama ugonjwa tayari upo shambani kwako, na ili uweze kupata matokeo mazuri kutokana na dawa za asili, zitumie kama kinga. Unaweza ukapanga ratiba yako jinsi gani utazitumia hizo dawa ili kuwakinga kuku kutokana na changamoto kama ugonjwa ukiingia kwenye shambani lako la ufugaji wa kuku. Na hizi dawa zinafanya kazi vizuri kabisa, na namna ya ufanyaji kazi wa hizi dawa ni kwamba kwanza zinasaidia kuinua ile immunity au kinga ya kuku wako. Pia zinasaidia kusupply vitamins ambazo ni muhimu sana kwenye miili ya kuku kusudi waweze kukua na kuepukana na changamoto za magonjwa. Hizo ndo kazi mbili za dawa za asili: kuinua kinga ya mwili, pia kusupply vitamins ambazo ni muhimu kwa ufugaji wako wa kuku. Na ukiangalia dawa nyingi za asili ni kama papai, aloe vera. Kwa hiyo hizo dawa zinatoa vitamini, pia zinaongeza kinga ya kuku wako. Onyo ni kwamba we mfugaji, ukiona kuku wako anasumbuliwa na ugonjwa fulani, hizi dawa za asili sio muda sahihi wa kuzitumia. Zitumie endapo tu hakuna dalili yoyote ya ugonjwa ambao ipo shambani kwako, na zinatumika kama kinga ili ugonjwa ukija usije ukaathiri kuku wako akapatwa na changamoto za magonjwa. Kwa hiyo huo ni muda sahihi wa kuzitumia hizo dawa za asili ili ziweze kukusaidia sana. Lakini pia kwenye upande wa dawa za madukani, Hizi dawa za madukani ni dawa ambazo zinafanya kazi kwa ufanisi sana na zinafanya kazi vizuri, lakini changamoto inapokuja ni kwamba zina gharama kubwa kwenye namna ya kuzipata. Gharama yake inakuwa ni kubwa sana. Ni bora ukazitumia endapo hao kuku wanasumbuliwa na ugonjwa, zitatumika vizuri sana. Ni nzuri pia unaweza ukazitumia hata kama kuna dalili fulani ambayo umeiona kwamba inaweza ikatokea kuashiria kwamba kuna ugonjwa fulani upo kwenye banda lako, unaweza ukaitumia, inaleta matokeo vizuri zaidi kuliko kutumia dawa za asili. Kama ugonjwa upo utakuwa umeshaenda against na namna ya kuwasaidia hao kuku wasikutane na hiyo changamoto ya ugonjwa. Ili uweze kulifanikisha hili, ukiona ugonjwa bandani upo, bora ukatumia dawa za madukani ambazo zina ufanisi mkubwa kulingana na hiyo changamoto ya ugonjwa, itakusaidia sana. Kwa hiyo sasa, kwa wewe ambao unaangalia video, ezo ushaanza ufugaji wa kuku au tayari wewe ni expert kwenye eneo la ufugaji wa kuku, ni bora ukaangalia kama kuna ugonjwa kwenye shamba lako la kuku, usitumie dawa za asili, tumia dawa za madukani ambazo zina ufanisi mkubwa ili kuepusha changamoto ya vifo kwa kuku ambao unawafuga kwenye shamba lako. Tumia dawa za asili endapo tu hao kuku hawana dalili yoyote ya ugonjwa, zitumie kama kinga, zitawasaidia wao kuinua kinga yao na pia kuwapa vitamini hao kuku kutokana na hizo dawa ambazo watakuwa wanazitumia za asili. Utachagua wewe kulingana na eneo ambao ulipo. Kama unataka ulipe gharama kubwa kwa kununua dawa za madukani, unaweza ukafanya hivyo, lakini kama mtaji wako au fedha ambayo unayo ni kidogo, ni bora ukawapa dawa za asili kama kinga, ili uweze kuwakinga na ugonjwa endapo utaingia, hawatazulika na chochote. Ni dawa gani ambazo unaweza kuzitumia za asili? Zipo dawa nyingi sana za asili, na ni wewe tu kujifunza kwamba ni jinsi gani utatumia dawa fulani kwenye kutibu eza ugonjwa wa mafua na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni mambo ya namna hiyo. Asante sana kwa kuangalia video, tukutane katika video nyingine.